Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tunazungumzia bwana mmoja aliyokuwa akiitwa Isa al-Hashimi ambaye amemtaja al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake. Huyu Isa al-Hashimi alikuwa na mkewe aitwaye Latifa, Latifatu. Mkewe alikuwa akiitwa Latifatu. Sasa yalitokea maajabu ya siku moja, anna Isa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida. Siku moja huyo bwana kwanza alikuwa na mapenzi ya dhati na mke wake. Kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda sana mke wake, tena mapenzi ambayo ni ya dhati. Faqala laha yawman, huyo Isa siku moja akamwambia Bi Latifa, akamwambia siku moja, anta taliqun thalathan, wewe ni mwenye kuwa na talaka tatu. In lam takuni, ikiwa hukuwa wewe ahsan min alqamari, ni mzuri sana min alqamari, kuliko mwezi. Siku moja Isa anamwambia Bi Latifa, na huku alipokuwa akimwambia alikuwa ana mapenzi naye ya dhati, anampenda mke wake. Sasa ile ilikuwa ni habari za kumwambia ajipambe mno, akamwambia anta twaliqun thalathan, wewe ni mwenye kuwa na talaka tatu. Illam takuni ahsan min alqamar, ikiwa hukuwa kwangu mimi ni mzuri sana kuliko mwezi. Manake kama hukujipamba sana kushinda mwezi, kama hukujipamba sana ahsan min alqamar, kama hukushinda sana mwezi, basi wewe utakuwa ni mwenye talaka tatu. Mwanamke yule asema fahtajatu anhu, nikajizuia kutokana na yeye. Muda alipokuwa sasa umefika wakati ananisogelea, anafanyaje? Nikajizuia na yeye. Waqalat, na akasema yule mwanamke, talaktani, wewe Isa, mbona umenipa talaka tena? Yote haya ya nini? Talaktani, umenipa talaka bwana, umeniacha talaka bwana, shu umeniambia wewe kama sijajipamba kama mwezi na talaka mtatu. Sasa tena habari hizi zingine za nini? Isa kwa kuambiwa na mkeo vile, fahazina huznan shadida, akahuzunika huzuni nzito, huzuni yenye kuzidi. Wadhahaba ila alkhalifati almansur, huyo bwana Isa alikwenda kwa kiongozi anaitwa Mansur, wa akhbarahu alkhabar, na akampa habari hizo kwamba bwana, mimi mke wangu ninampinda, lakini leo nilimwambia bwana, wewe utakuwa ni mwenye talaka tatu, illa mtakuni ahsanu min alqamar, wewe ikiwa si mzuri hukujipamba sana kushinda mwezi, basi wewe utakuwa unazo talaka tatu. Huyo Isa anamwambia yule Mansur. Sasa nilipotaka kujisogeza kwake na ufanye vitendo vinavyostahiki kwa mke, mke anambia talaktani, bwana, sulinipa talaka mimi na sikujipamba kama mwezi. Sasa jambo hili likweje? Huyo bwana hakutosheka na huyo tu, fastahdara alfuqaha, bwana huyu aliwahudhuria wanaovoni wa fiqhi, alitaka kuwahudhuria wanaovoni wa fiqhi, wastaftahum, na akawataka fatwa. Aliwahudhuria lakini kisha akawataka wao fatwa. Faqala jami'un, wote wale wote wakasema, wote wale ambao waliwahudhuria wakasema qad tuliqat, huyu amepewa talaka, kwa maana talaka yake imeshatuka. Lakini katika wote wanaodai kwamba talaka imetuka, illa rajulan wahidan min ashabi Abi Hanifa, ndani yake mle kulikuwa kuna mtu mmoja katika maswahaba au katika watu wa Abu Hanifa. Katika watu wa Abu Hanifa alikuwepo yule mtu kanyamaza tu, katulia tu. Faqad baqiya sakitan, yeye alikuwa amebakia ni mwenye kunyamaza, alikuwa ametulia tu, ni mwenye kunyamaza. Faqala lahu al-Mansur, Mansur amwambia yule bwana, Malaka la tatakallam, wewe bwana una nini? Mbona huzungumzi? Nini wewe kinachokusibu? Mbona husemi? Wenzie wote wanasema bwana hiyo talaka imetuka, mbona wewe husemi? Kwa nini? Faqala lahu rajulu, yule mtu akamwambia yule kiongozi, ya amir almu'minin, ewe kiongozi, ewe amir almu'minin, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, hakika tumeiumba jinsi ya mwanadamu katika sura iliyo nzuri zaidi, sura iliyo nzuri zaidi. Falaisa shay'un ahsanu min al-insani, bwana hamna kitu chochote chenye kuwa kizuri kama mwanadamu. Tena mwezi wapi na wapi, uzuri wa mwanadamu umeshinda kila kitu. Kwa hiyo hata kama huyo licha hata kujipamba tu, wala hata hakujipamba tu akaacha kujipamba, bado huyu kaushinda mwezi. Falaisa shay'un ahsanu minal insan, hamna kitu chenye kuwa kizuri sana kwa mwanadamu kumshinda mwanadamu, hamna. Oh, lile kundi lote la wale mashekhe na pamoja na yule Shekhe Mansur asema, bwana wewe umesema kweli, wewe bana umesema kweli. Sasa jambo hilo ama fatwa hiyo, waradaha ila zaujia, waradaha ila zaujia, ili fatwa hiyo ilimrudisha jamaa, kumrudisha kwa mke wake. Kwa hivyo mwanadamu sura yake ni nzuri mno, hakuna ambacho kinachofanana kwa mwanadamu, kwa ushahidi wa Allah aliyosema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hata kama mwanamke atajipamba vipi, hawezi kujipamba kushinda, hawezi kujipamba alafu kitu kingine kionekane kina ubora kushinda yeye. Maudhui yetu ama darasa yetu inaeleza kwamba mwanadamu hafananishwi na kitu chochote. Allahumma ja'alna minal muflihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.